Kama wewe Yawe. Kuna Mungu kama wewe Bwana, unaweza, unaweza ye. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Leo tuenda kuongea kuhusu kimbilio kwa mtu mahitaji, kwa mtu muhitaji, kwa mtu maskini. Niite Mkristo habari njema, Bishop Apostle Dennis, karibu sana. Mara yako ya kwanza to join our YouTube channel, make sure that you like, comment, follow, like, comment, share for each others. Finya alama ya kengele mahali pale, wakati tunapo upload video inakufikia moja kwa moja. Mungu akubariki, manake hizi zitakuwa baraka ambazo zitakao kuinua kufika sekta ambapo moyo wako inahitaji. Somo tunatoa katika kitabu cha Isaiah chapter 24 verse 4. Isaiah chapter 25, I mean, verse 4. The word of God tell us, umekuwa kimbilio la watu maskini. Umekuwa kimbilio la watu maskini, watu wasiokuwa na uweza. Umekuwa kimbilio lao, kimbilio la watu maskini. Ehe. Kimbilio la muhitaji katika tabu yake, kimbilio la muhitaji katika tabu yake. Kwa sababu Daudi anaongea mahali na anasema, nimekuwa kijana na mimi ni mzee na sijaiona mwenye yake amewachwa, wala watoto wake wanaenda wakiomba omba mkate pale barabarani. Ya kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake na sio kama mwanadamu. Yeye akiongea ameongea, na akikuahidia atakusaidia, Bwana atakusaidia. Kwa hiyo moyo wako usiende ukifadhaika, ukijiuliza maswali mengi, ukitabika, manake unaona kwamba uko peke yako. Hapana, hauko peke yako. Bwana atakuwa kimbilio lako, Bwana atakusaidia, Bwana atakuimarisha, atakutengeneza na atakufanyia njia mahali pale ambapo hakuna njia, manake uweza na nguvu ziko mikononi mwake. Let us continue. Uhifadhi, hifadhi wakati wa dhoruba na kivuli wakati wa heri. Hifadhi wakati wa dhoruba na kivuli wakati wa heri. Hifadhi wakati wa dhoruba na kivuli wakati wa heri. Umejua kuna wakati ambapo Mungu ama Saitani anakuja na dhoruba na mawimbi yake inapiga mtu katika maisha. Unashindwa, je, am I going to overcome this? How this is going to end? Yaani kuna vitu unaona mbele yako inakupatia a lot of question, unajiuliza maswali mengi, unaona kana kwamba wewe ndio unaenda kusama mahali hapo. Maandiko imetuambia ni hifadhi wakati wa dhoruba. Yeye ni hifadhi wakati wa dhoruba. Kwa hivyo hata hizo dhoruba ikikupiga namna gani, Bwana atakuhifadhi, atakupatia uhai. Pengine ni dhoruba ya magonjwa, pengine ni dhoruba ya umaskini, pengine ni dhoruba wakati wa uhitaji wa kitu fulani, pengine ni dhoruba ya kukosa kitu fulani, kukosa mtoto, kukosa mume, kukosa mke, kukosa, yani mimi sijui ya kwamba nini ambacho unahitaji na unaona dhoruba hii inanipeleka, inataka kuniangamiza. Maandiko imetuambia ye uhifadhi wakati wa dhoruba. Hivyo hizi dhoruba hata ikipiga namna gani, yeye ni hifadhi wakati wa hiyo dhoruba. Hautaangamia, hautaisha, hautaganda ganda ganda na kuisha. Bwana atakuinua na kukutengeneza upya, atafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Kwa hivyo hiyo dhoruba haitakupeleka, atafanya njia mahali hakuna njia. Kumbuka dhoruba ilikuwa imetokea wakati ambapo wanafunzi walipokuwa wako mahali pale katikati ya bahari, hawakukuwa na Yesu, lakini wakaona Yesu anakuja, Mesia anakuja, hakuruhusu ile dhoruba iwaangamize. Kwa hivyo hata wewe hiyo dhoruba haitakuangamiza, hiyo dhoruba haitakugandamiza, hiyo dhoruba haitakumaliza, hiyo dhoruba itafanya Mungu atukuzwe katika maisha yako kwa ajili ya wale ambao wamekuona. Umejua kuna mapito ambayo mtu huwa anapitia. Watu wakikuangalia wanasema kwamba huyo maisha yake tunaona kana kwamba anaenda kushindwa, aende ku overcome. Yani hiyo ndio mwisho wake. Watu wakikuangalia wanakuona, wanakudharau, lakini yeye ni hifadhi wakati wa hiyo dhoruba. That why I tell you, jina lake litatukuzwa na ushuhuda litatokea wa ajili ya wale ambao wanaokudharau, wanaokucheka, wanaokusomea, wanaokupiga macho, wanakuona. Mungu anatengeneza ushuhuda wa ajili ya hiyo ambayo inatendeka katika maisha yako. That why word say ya kwamba ni hifadhi wakati wa dhoruba. Si ya kwamba atakutoa, Katika hiyo dhoruba, wakati ambao unahitaji, wakati ambao unaomba, hifadhi wakati wa dhoruba. Kwa hivyo Mungu akuhifadhi wakati wa hiyo dhoruba inayopiga. Mungu akuhifadhi wakati hiyo dhoruba imeinuka sana. Mungu akuhifadhi, akutetee. Baba wa mbinguni akupiganie vita, akusaidie mahali pale hauwezi, kwa sababu nguvu na uweza ziko mikononi mwake. Anasema kwamba niite nami nitakuitika na kukufichulia mambo makubwa mazito, yale ambayo usiyoweza kuyajua. Kwa hivyo kama vile ambavyo neno lake linavyotuambia, hifadhi wakati wa dhoruba. Bwana huyo akuhifadhi. Hiyo dhoruba isikugandamize, hiyo dhoruba isikupeleke, hiyo dhoruba isikumalize. Hata hiyo jua ikipiga sana isikuchome mpaka ukaisha ukasahaulika. Maanake neno lake limesema ya kwamba ni kivuli wakati wa heri, kivuli wakati wa heri. Wakati wa heri ye anakuwa kivuli. Kwa hivyo akutengenezee kivuli, utoke hapo kama uko salama. Wale wanao, kwa sababu kuna watu ambao naongea kwa usu wako mahali hapa chini. Neno inasema kwa sababu wako mahali hapa chini, kwa maana pumzi ya wakatili ni kama dhoruba ipigayo ukuta. Pumzi ya wakatili, yani wale wakatili, wale ambao wanataka kukatanisha, wale ambao wanaona ufai. Pumzi ya wakatili ni kama dhoruba ipigayo ukuta. Wewe kama umemtegemea Bwana, umemkimbilia Bwana, hata kama anawaza nini, hata kama anafikiria nini, pumzi ya wakatili ni kama dhoruba inayopiga ukuta. Umejua dhoruba hata ikikuja namna gani, upepo hata ikikuja namna gani, haiwezi kuangamiza ama kugandamiza, kuangusha ukuta ambao imetengenezwa na pila ambao zimesimamishwa zikiwa siko imara. Ile dhoruba haiwezi katisha ile ukuta. So that why maandiko imesema ya kwamba pumzi, kwa maana pumzi ya wakatili ni kama dhoruba ipigayo ukuta. Kwa hivyo wasikutishie, isikutishie, usijiulize maswali mengi, usione kama umesahaulika sana. Bwana hajakusahau, maanake anakuja na anakuja na upeo wake, atakupigania vita, atakujalia neema, atakutetea. That why amesema kwamba moyo wako usifadhaike, mtafute wakati ambapo anapatikana. That why maandiko imetuambia ni kimbilio la watu maskini. Tafuta Mungu, manake Mungu ni mwema kwa wale wamtafutao. Joel chapter 3 verse 16. Maandiko inatuambia Bwana atanguruma kutoka Sayuni. Bwana atanguruma kutoka Sayuni. Hapo Sayuni inayodharauliwa, hapo Sayuni inayoonekana kana kwamba ni duni sana, hiyo Sayuni inayoonekana kana kwamba hakuna, Bwana atanguruma kutoka Sayuni. Nafikiri ya kwamba umeaisikia ya kwamba ile mgurumo ambayo inatokanga wakati ambao radi ambayo inapiganga wakati wa mvua, kila mtu anaogopa. So maandiko ikisema Bwana atanguruma kutoka Sayuni, hapo ndani yako ataguruma, atatenda kitu ambao hata kama ungeambiwa haungeweza kuamini. Una mipango ambao Mungu anapanga ambao hata kama ungeambiwa ungeweza kuamini. So endelea mbele, just continue, wait upon the Lord. Ambia Bwana, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio msaada wangu, wewe ndio ngome yangu, nisaidie, niimarishe, nitengeneze. Na hakika Mungu haja aibisha ama kunyamazia wale wanaomtumaini na kumtafuta kwa bidii. Bwana atanguruma kutoka Sayuni na mshindo wa ngurumo kutoka Yerusalemu. Kwa hivyo hautasahaulika jinsi ambavyo ulivyo. Amesema mahali hapo, dunia na mbingu vitatikisika, lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, ngome imara kwa ajili ya watu wa Israeli. Lakini Bwana atakuwa kimbilio la watu wake, ngome imara kwa ajili ya watu wa Israeli, wa ajili yako. Yani atakuwa ngome imara, hautatikiswa, hautayumbayumba, hautaisha. Bwana anatengeneza kitu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya upon your life. Na ninaomba Mwenyezi Mungu aondoe vizuizi, aondoe vikwazo, uweze kusaidika na kufurahia jina la Mungu. Una jambo ambao Mungu huwa anafanya mpaka jina lake linatukuzwa. Let us check the last verse ama somo letu la mwisho in the book of Isaiah, katika kitabu cha Isaiah chapter 33, Isaiah chapter 33 Ili tuweze kumaliza na hapo Isaia chapter 3 verse 33 verse 16. 33 verse 16. Hapo ndio tunaenda kusoma somo letu la mwisho 33 verse 16 inayotuambia, manake hapo ndio tunatoa somo letu ya siku ya mwisho 33:16, and the word of God say 33:16, huyu ndiye mtu atakayeishi mahali pa juu, ambaye kimbilio lake litakuwa ngome ya milima. Atapewa mkate wake na maji yake hayatakoma. Atapewa mkate wake na maji yake hayatakoma. Kwa hivyo Mungu atamtengeneza. Amesema huyu ndiye mtu atakayeishi mahali pa juu, mahali pa juu, ambaye kimbilio lake litakuwa ngome ya milimani, ambaye kimbilio lake, yani kimbilio lako ni kama umeweka Mungu. Baba, wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio unaweza kunisaidia, wewe ndio unaweza kunisimamisha. Nami ninakuambia wewe, shikilia Bwana, usiwache hiyo upinde, usiwache hiyo upinde, usiwache hiyo upinde. Ambia Bwana, ni wewe ndio kimbilio langu, wewe ndio kila kitu kwangu, wewe ndio kila kitu kwangu, njoo unisaidie, nimekukimbilia. Na kama vile neno lako inavyosema ya kwamba huyu mtu ndiye atakayekuwa anaishi milele, atakayekuwa afedhaiki, hata kama hiyo mawimbi imenipiga, hata kama hiyo dhoruba imenipiga, lakini haukuacha niangamie, haukuacha inigandamize, haukuacha inimalize, bado umenipatia pumzi ya uhai. Oh my God, that is something ambao iko so very important in our life. Wakati ambao Mungu anakupatia pumzi yako uhai, Mungu amekupatia uhai, amekuhifadhi, amekujalia neema ya kwa uhai. Just continue believing ya kwamba hapo mahali penye uko anaweza fanya kitu, hata kama unafedhaika, hata kama uko katika kitanda ya magonjwa, hata kama ni tabu gani unaopitia, hata kama ni kukosa chakula, hata kama watoto wajaenda shule, hata kama ni nini inakutabisha, but just only put your trust in God, trust and believe in God. Manake hiyo dhoruba haitakuangamiza, hata ruhusu hiyo dhoruba ikuangamize. Anaenda kufanya njia ukimkimbilia, ukimtafuta. That is what he sing and say, amebarikiwa anayetafuta uso wake Mungu Baba, anayetafuta uso. Oh, wamebarikiwa wanaotafuta uso wake Mungu. Yaani wamebarikiwa wale wanaotafuta uso wake Mungu Baba. So utafuta uso wake Mungu Baba, endelea kumtafuta, endelea kumkimbilia, endelea kumwaminia, endelea kumngojea. Maanake maandiko imetuambia ya kwamba yeye ni kimbilio ya watu maskini na watu wahitaji. Umekuwa kimbilio la mtu maskini, watu maskini, kimbilio la mhitaji wakati wa taabu, kimbilio la mhitaji wakati wa taabu. Kwa hivyo Bwana akupumzishe, akujalie neema, hiyo dhoruba isikugandamize. Make sure that kama ni mara yako ya kwanza kuwatch na wa YouTube channel to join, karibu sana. Mwenyezi Mungu akupatie understanding ya kuelewa jinsi ambavyo unapaswa kutembea naye. Baraka za Mungu zikufikie. Subscribe to our YouTube channel, finya alama ya kengele mahali pale. Neema Mungu na baraka za Mungu zikufungulie milango. Make sure you subscribe, like, comment and share for each others. Neema Mungu ikufungulie milango na Bwana akujalie neema kwa kile ambacho moyo wako inatamani na kutaka kutoka kwake. Wish you all the best. Shalom and shalom. Bye bye.